Napata shida ya kugeuka, ninaomba pastor uje hapa mbele na washirika wako wote waone, iwe rahisi, wajue kwamba hao wametokea Mwanza. Mwanza. Geita alikuja hapa mbele. Aha. Makofi kwa ajili yao. Wow. Hii ndio timu yetu kutokea Mwanza, tawi kutokea Mwanza. Mungu awabariki sana. Ninaomba mrudi. Tunapaka mshirika mtoto mchanga, mambo ni mazuri. Ninaomba nimkaribishe Pastor Dennis Mlai kutokea Dodoma. Na washirika kutokea Dodoma, ninaomba mpite mbele tafadhali. Makofi yasikauke mpaka wafike mbele. Karibuni sana, tumefurahi kuwa pamoja na nyinyi. Hawa ni ndugu zetu kutokea Dodoma. Asanteni sana. Ninamwomba Pastor Ngoi, Jordan Ngoi kutokea Iringa, naomba usimame na washirika wake pia mpite mbele. Aha. Okay, anao washirika ingawa hawajafika. Makofi kwa ajili ya pastor na washirika wake. Okay, tunaenda Arusha. Ninamwomba Pastor Esther asimame pamoja na washirika wake. Makofi kwa ajili yao. Tumefurahi sana kukuona. Praise and worship imepoa sana, kijana upo, lakini naamini huko itakuwa moto unawaka, kwa sababu akiwepo unajua lazima acheze mpaka jasho limtoke la kutosha. Mungu akubariki sana. Okay, tunaenda Sanya Juu. Naomba Pastor Donatila usimame pamoja na washirika wako. Hawa ni washirika kutokea Sanya Juu. Pastor Donatila, Mungu akubariki sana, karibuni sana. Tunaelekea Bomang'ombe. Pastor Gelvas, makofi kwa ajili yake na washirika wake. Makofi yaendelee, washirika wanakuja. Bado wanakuja, makofi yaendelee, washirika wanakuja. Na wengine wako njiani wanakuja. Amen. Mungu akubariki sana. Tunaelekea Rombo. Naomba nimtambulishe Pastor Eunice. Makofi akiwa anakuja. Huyu ndio Pastor Eunice kutokea Rombo na washirika wake. Tafadhali ninaomba tuje hapa mbele. Tunamshukuru Mungu pia. Pastor Eunice alienda akiwa single. Mungu amembariki, amempa mume. Haleluya. Kwa hiyo naye ni mmoja wa washirika wake. Mungu akubariki sana. Asante Pastor Eunice. Tunaelekea Dar es Salaam. Naomba nimkaribishe Pastor Mariam, makofi, na washirika wake kutokea Dar es Salaam. Makofi yasiishe, bado wanaendelea. Kuna namna hapa faulu inaendelea. Rehema, ninaomba ukaketi na Gudi ukaketi. Nyinyi sio washirika wa Dar es Salaam. Gudi, Kuanzia sasa nikufute hili tawi. Wewe ni Dar es Salaam, sawa. Hajakodisha. Pastor Mariam, inabidi uondoe hizi conflict. Usiwe na washirika wa mchongo. Kwa kuna washirika halisi. Hata Katongo nahisi kwamba ni wa mchongo na yeye. Mungu awabariki sana watu kutokea Dar es Salaam. Asanteni, naomba mketi. Okay. Tunaelekea Morogoro, sio kwamba ni wa mwisho. Sawa eh? Last but not least. Ninaomba nimkaribishe Pastor Chris. Naomba usimame tafadhali na washirika wako. Hapa Dar es Salaam na Morogoro siwaelewi vizuri. Mmekodisha? Washirika wa mchongo naomba mkae, nataka washirika. Amina. By the way, una washirika wawili hapo na nyinyi mko watatu. Kwa hiyo ni jambo jema sana, utatu mtakatifu. Amina. Kwa hiyo hawa ndio pasta zetu, naomba mketi tafadhali. Asanteni. Hawa ndio pasta zetu wa matawi yote ya MTBC. Lakini najua tunao wageni ambao sio washirika wa MTBC ila wamekuwa pamoja na sisi siku ya leo. Kama wewe ni mgeni, naomba usimame tafadhali. Wageni. Wageni. Makofi zaidi kwa ajili ya wageni wetu. Amen. Ninaomba mketi. Karibuni sana. Pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha, kuwatambulisha bodi ya wadhamini. Naomba memba bodi ya wadhamini wote wasimame kwa heshima kabisa, waje hapa mbele, kila mmoja ajitambulishe na kama na neno fupi kwa ajili ya mkutano. Karibuni sana. Nianze na mwenyekiti wa bodi, Pastor Elizabeth, tafadhali naomba uje mbele. Pastor Ceci, tafadhali nawe naomba upite mbele kabisa. Apite mbele. Hata hapo sawa tu.
Amen.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Ceci, karibu. Naitwa Pastor Elizabeth Mtalitini, ni mwenyekiti wa bodi ya udhamini ya huduma MTBC.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu mimi naitwa Stefano Semakweli, ni memba wa bodi ya wadhamini, na hivi nilivyo, naomba usije ukapata maono, nina mke mmoja ninayempenda sana. Haleluya.
Amen.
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 Ehe. Labda sijui nitumie mtindo gani, kwa sababu niko tu kwenye send off, sijui ni send off hii. Haleluya.
Amen.
Basi ukiona ninang'aa, ninapendeza, basi huyu ndiye anayening'arisha, anaitwa Anna binti Haruni.
Makofi jamani kwa ajili ya dada Ana.
Kwa makazi sisi tunaishi Burundi kwa sasa kikazi, lakini tumekuja mara moja kwa ajili ya mapumziko pamoja na kushiriki kwenye conference hii. Conference ya mwaka jana ilitupita, hatukujisikia vizuri. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Tumesafiri salama na tumefika salama, na tutaendelea kwa pamoja na wote. Labda huyu msafiri mwenzangu anaweza akasema kidogo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sina la kusema, ila nafurahi tu kuwaona. Mungu awabariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Cecilia, ni mjumbe wa huduma hii na niko hapa namtumikia Mungu. Bwana Yesu awabariki.
Amen. Mwanasheria tafadhali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mariamu Mtalitinya, ni mwanasheria mkuu wa huduma.
Asante. Asante sana, na mimi ni mmoja wa wajumbe katika bodi, na pia naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru memba wote wa MTBC kwa vile ambavyo mlijitoa katika kipindi ambacho kigumu tulipitia. Mungu awabariki sana sana sana. Bila kupoteza muda, ninaomba nimkaribishe katibu msaidizi wa huduma ili aje kutusomea ripoti. Ninaomba usikivu wenu. Asanteni.
Haleluya. Unaweza ukampigia katibu makofi zaidi. Haleluya. Haleluya. Ninafurahi kuona wana MTBC pamoja na waumini wote wasiokuwa hata wa kanisa hili. Mungu awabariki sana kwa kuwa sehemu ya mkutano wetu. Amina. Bila kupoteza muda, ninaomba niwaletee sasa ripoti yetu ya yale ambayo tumeweza kuyafanya kwa mwaka wetu wa fedha mwaka 2021 mwaka 2022. Amina. Na wangapi wako tayari kusikiliza? Naomba niazime masikio yenu. Ninaomba uchukue kalamu na karatasi. Mama yetu mpendwa alisema mnaruhusiwa kuuliza maswali kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo hii ripoti nayo inaweza ikawa na maswali, kwa hiyo note kila kitu ambacho unafikiri unaweza ukauliza. Amina. Basi nitasoma kwa msaada wa Bwana. Amina. Ripoti ya Katibu Mkuu wa Huduma ya Mission Toward Broken Communities MTBC inayowasilishwa leo katika kikao cha mwaka cha wanachama wote kinachofanyika katika makao makuu ya huduma Moshi Kilimanjaro leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini, Mheshimiwa Askofu Mkuu wa Huduma, waheshimiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini, waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji ya huduma, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na kwa mkono wake ambao haukutupungukia, ameweza kutufikisha siku hii ya leo. Tunamshukuru Askofu Mkuu wa huduma hii kwa kusimama kama kiongozi imara na mahiri na kuweza kutuongoza na kutuelekeza vyema hata kufikia siku hii ya leo. Tunawashukuru wachungaji wote kwa ushirikiano mliotuonesha na kwa kupitia ripoti zenu kwa wakati na kwa kutupatia ripoti zenu kwa wakati na kuweza kusimamia vyema mapato na matumizi katika matawi yenu. Na mwisho kabisa tunawashukuru waumini wote, wanachama wote wa huduma hii kwa michango yenu ya hali na mali, kwa jinsi ambavyo mmeweza kujitoa kusimama na hii huduma hata kufikia mafanikio haya tunayoyaona leo. Mnaweza wote kwa pamoja mkajipigia makofi. Baada ya kutoa shukrani hizi, naomba kuwasilisha kwenu ripoti yenye vipengele vifuatavyo. Cha kwanza, yatokanayo na kikao cha kufunga mwaka cha mwaka 2020-2021, ripoti ya makanisa ya MTBC kwa mwaka 2021-2022, mafanikio ya huduma kwa mwaka 2021-2022, changamoto ambazo huduma imepitia kwa mwaka 2021-2022, mipango ya mwaka 2022-2023, ripoti ya fedha ya mwaka 2021-2022 na mwisho kabisa ni hitimisho. Cha kwanza, maazimio yatokanayo na kikao kilichopita cha mwaka 2020-2021, mwelekeo wa huduma kwa mwaka 2021-2022. Katika kikao kilichopita cha wanachama wote wa MTBC cha mwaka 2020-2021, Maadhimio makubwa yalikuwa ni kuendelea na ufunguaji wa makanisa ili kufikia lengo la kufikisha makanisa 10 kati ya mwaka wa fedha wa huduma wa 2020 2021 hadi 2021 2022. Hii ikiwa ni sehemu tu ya malengo makuu ya kufungua makanisa 150 katika kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2020. Katika mkakati huo wa kufungua makanisa, huduma ya MTBC mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 imefanikiwa kuongeza makanisa mengine 5 ndani ya mwaka wa fedha. Amina. Sifa na utukufu tunampa Mungu atuwezeshaye. Amina. Kwa mwaka wa fedha 2021 2022 ambayo ni kama yafuatavyo. Kanisa la Mwanza likiongozwa na mchungaji Benjamin Charles Bobo. Kanisa la Geita likiongozwa na mchungaji Edison Leopard. Kanisa la Arusha likiongozwa na mchungaji Esther Nyambura. Kanisa la Dar es Salaam likiongozwa na mchungaji Mariam Mtalitinya. Na kanisa la Morogoro likiongozwa na mchungaji Chris Biseko. Kwa ujumla mpaka kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022, huduma imekuwa na jumla ya makanisa 11 na tunamshukuru Mungu kwani makanisa haya yote yanaendelea vizuri. Na sasa tunaenda katika ajenda yetu ya pili ambayo ni ripoti ya makanisa ya MTBC kwa mwaka 2020 mwaka 2021. Katika kipengele hiki ninaomba tuweke masikio vizuri ili uweze kusikia kanisa lako husika limeweza kufanya kitu gani katika mwaka huo wa fedha. Amina. Amina. Kanisa la MTBC Moshi Kilimanjaro. Tawi la MTBC Moshi Kilimanjaro ambalo ndilo makao makuu ya huduma likiongozwa na mchungaji kiongozi Elizabeth Mtalitinya lina takriban ya miaka 12 tangu lianze hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022. Tawi hili lina jumla ya washirika 900 wanaozidi kuongezeka siku, wastani wa washirika 600 samani, wanaozidi kuongezeka siku baada ya siku, na ambapo zaidi ya washirika 200 kati yao ni watoto. Amina. Kuna ukuaji na ukomavu mkubwa kwa washirika kwa asilimia kubwa sana ambao umejionyesha katika kuliweka neno kwenye matendo, utoaji, uhudhuriaji wa ibada na ukuaji wa viwango vya juu sana katika nafasi za utumishi, ambapo kundi kubwa la wachungaji linazaliwa siku baada ya siku. Na kwa nyongeza kabisa, wachungaji wote walioko matawini wamezaliwa kutokea makao makuu. Kwa upande wa matoleo kwa mwaka wa fedha 2020 2021, kanisa lilikuwa na uwezo wa kukusanya kati ya shilingi za Kitanzania milioni 10 mpaka milioni 20 mwezi, ambao kwa 100% limeweza kujiendesha kwa fedha zake lenyewe bila kutegemea msaada kutoka sehemu yoyote ile. Na kwa msaada wa Mungu, kwa mapato hayo, kanisa la makao makuu kwa 100% limeweza kutegemeza makanisa mengine 10 ambayo yamefunguliwa na huduma katika mikoa mbalimbali. Hayo makofi hayatoshi zaidi. Matawini tupige makofi zaidi, tuchukue anointing. Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha 2021 2022 tumeweza kuyaunganisha maisha ya watu wa kanda ya kaskazini na Kristo, ambapo mamia kwa mamia ya watu wameokoka kupitia ibada zetu za mitandaoni, redioni, matukio na ibada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kama vile ibada za Jumapili, za katikati ya wiki, Tukuza Festival, ibada za kusifu na kuabudu za kila mwezi, semina mbalimbali, makongamano na kadhalika. Pia tumefanikiwa kuendelea kuinua wachungaji na watumishi mbalimbali. Tumefanikiwa pia kufanya maboresho ya kanisa kwa sehemu kubwa sana. Na pia tumefanikiwa ongezeko la watu kutoka wastani wa watu 750 kwa kila ibada kwa mwaka 2020 2021 hadi kufikia wastani wa watu 900 kwa kila ibada kwa mwaka 2021 2022. Pia makao makuu imeweza kuwategemeza kifedha maisha binafsi ya wachungaji, bajeti za makanisa yao, kulipia mapango ya nyumba za kuabudia, kulipia nyumba za wachungaji katika makanisa yote 11 yaliyo chini ya huduma. Kanisa moja hilo. Kwa mwaka wa fedha 2022 2023 sasa, mkakati mkubwa wa kanisa ni kuendelea kuunganisha maisha ya watu na Kristo, tukitimiza agizo la Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Lakini pia tunatarajia kuanza ujenzi wa kanisa la makao makuu. Mwisho kabisa, katika ukuzaji wa kanisa kwa upande wa fedha, kanisa linatarajia kuanzisha miradi mbalimbali itakayosaidia kuongezeka kwa kipato kama vile miradi ya shule, kilimo, farmers pamoja na miradi mingine kadri Mungu atakavyokuwa akituongoza. Amina. Amina. Sasa tunakwenda katika kanisa la Iringa. Tawi la Iringa lililopo chini ya mchungaji Jordan Ngoi lina takriban ya miaka miwili tangu lianze hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022. Tawi hilo lina jumla ya washirika 56 ambao 10 ni wanaume, 21 ni wanawake na 25 ni watoto. Ikiwa ni sawa na ongezeko la zaidi ya 1% tangu kanisa hilo kuanzishwa, ambapo lilianza na muumini mmoja. Unaweza ukapiga makofi zaidi. Asilimia kubwa ya washirika wamepiga hatua sana katika ukuaji wa kiroho, wamekuwa wahudhuriaji wa ibada, wanatoa na kuweka katika matendo yale wanaojifunza. Changamoto iliyopo ni uhudhuriaji wa ibada katikati ya wiki. Tunamwamini Mungu kuendelea kutukuza katika hilo pia. Kwa upande wa matoleo katika mwaka wa fedha mwaka 2021 2022, kanisa limekuwa na uwezo wa kukusanya kati ya shilingi 150,000 mpaka 500,000 kwa mwezi. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii. Na kwa matoleo haya inaonyesha ukomavu, na muda si mrefu tunaweza kuanza kukidhi mahitaji yetu ya kanisa wenyewe. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha mwaka 2021-2022 tumeweza kuyaunganisha maisha ya watu wa Iringa na Kristo, ambapo watu 60 wameokoka. Lakini pia tumefanikiwa kufanya uinjilisti, ibada za kusifu na kuabudu, sikukuu ya watoto na semina. Pia tumefanikiwa kuongeza viti na kuanza kuchangisha fedha kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja cha kanisa. Na mwisho kabisa tumeweza kupata ukumbi mpya ambao tunautumia pasipo kupata usumbufu tuliokuwa tunapata hapo awali. Kwa mwaka wa fedha 2022-2023 mkakati mkubwa wa kanisa ni ukuaji wa kanisa kwa kufanya uinjilisti. Tunatarajia pia kufanya Family Day na Road to Tukuza. Lakini pia tunatarajia kuanza kuboresha kanisa na kufanya marekebisho mbalimbali na kuongeza vyombo vya mziki. Hivyo basi tunaomba kushikwa mkono katika hilo. Amina. Tunaenda sasa katika kanisa la Rombo. Tawi la Rombo lililopo chini ya mchungaji Eunice Kaale likiwa na takriban ya miaka miwili tangu lianze hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022, lina jumla ya washirika 60. Kati ya washirika 60 hao, washirika 30 ni washirika ambao wamekuwa wana, kwani wanaibeba huduma kama yao, na washirika waliobaki bado wanahitaji msaada zaidi ili kukuzwa kiroho hadi kufikia kimo cha Kristo. Kwa upande wa matoleo katika mwaka wa fedha 2020-2021, kanisa lilikuwa na uwezo wa kukusanya kati ya shilingi 300,000 mpaka kufikia 400,000 kwa mwezi. Lakini kuanzia Januari mwaka 2022 matoleo yameshuka hadi kufikia kati ya shilingi 200,000 hadi 300,000 kwa mwezi. Hii ni kutokana na kushuka kwa uchumi huko Rombo. Na kwa mantiki hiyo kanisa bado linashindwa kujisimamia katika mahitaji yake, na ukizingatia tuna ujenzi wa kanisa unaoendelea kwa sasa. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha 2021-2022 tumeweza kuyaunganisha maisha ya watu wa Rombo na Kristo, ambapo takriban watu 30 wameokoka. Watu 35 wameokoka. Lakini pia tumefanikiwa kujenga kanisa lisilo la kudumu kwa ajili ya kuabudia. Hii imetusaidia sana kupunguza gharama za kodi ya pango kutoka kwenye kodi ya shilingi 300,000 mpaka kufikia kodi ya shilingi 100,000 kwa mwezi. Tunaendelea na mazungumzo na mwenye eneo ili kuweza kupanunua mahali hapo. Tunaomba maombi yenu katika jambo hilo. Kwa mwaka wa fedha 2022-2023, mkakati mkubwa wa kanisa ni ukuaji wa kanisa kwa njia ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Tunapanga kwenda masokoni, tunapanga pia kuanza ibada za injili za kila Jumapili, lakini pia huduma ya maombi na maombezi tutaifanya kwa nguvu pia. Kanisa la Sanya Juu. Tawi la Sanya Juu lililopo chini ya mchungaji Donatila Olotu lina takriban ya miaka miwili tangu lianze hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022. Lina jumla ya washirika 33 ambao watoto ni 14, wanawake ni 14 na wanaume ni 5. Kati ya washirika hao 33, 70% ya washirika ni wamekomaa kiroho, kwani wanaibeba huduma kama ya kwao na kuanza kulipia baadhi ya mahitaji ya kanisa kama vile maji na umeme. Wameongeza bidii katika kuhudhuria ibada na maombi. Wameanza kujitoa hata kumtunza mchungaji wetu. Amina. Mungu awabariki sana kanisa la Sanya Juu. Kwa upande wa matoleo katika mwaka wa fedha 2021-2022, kanisa lilikuwa na uwezo wa kukusanya kati ya shilingi 70,000 mpaka 200,000 kwa mwezi, ikiwa ni kiwango kilichoshuka ukilinganisha na matoleo ya nyuma ambayo yalikuwa kati ya 150,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Hii ni kutokana na kushuka kwa uchumi kwa Sanya Juu. Na hivyo basi kanisa bado lina utegemezi kwa sehemu kubwa, ambao pia tunamwamini Mungu atukuzae na kutuongoza kwamba ndani ya muda mfupi tutakuwa ni kanisa kubwa lenye nguvu. Amina. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha 2021-2022 tumeweza kuyaunganisha maisha ya watu na Kristo, ambapo watu 24 wameokoka. Lakini pia tumefanikiwa kufundisha kundi ambalo Mungu ametupatia, na kweli tumeona Mungu akituongeza kiroho na maisha yao yana ushuhuda katika jamii. Amina. Kwa mwaka wa fedha 22-23 mkakati mkubwa wa kanisa ni ukuaji wa kanisa, ambao tunatarajia kuanza uinjilisti wa kuyafikia makundi mbalimbali kama vile kundi la watu wasiojiweza, wajane, yatima na watu wenye matatizo mbalimbali kama wagonjwa, ikiwa ni sehemu ya uinjilisti na kutimiza agizo la Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Pia tuna mpango wa Jikuza kiuchumi kwa kufanya kilimo na ufugaji ili kuweza kusimamia katika mahitaji yetu wenyewe. Amina. Kumbe nilikuwa sahihi kusema ni kanisa kubwa linakuwa kwa nguvu. Amina. Tunaenda katika tawi la Dodoma. Tawi la Dodoma linaongozwa na mchungaji Dennis Mlai na mpaka sasa lina miaka 2 tangu lianze, lakini tawi hilo lina washirika kwa wastani ambao ni 32. Amina. Amina. Asilimia kubwa ya washirika wamepiga hatua sana katika ukuaji wa kiroho, na kati ya hao, kati ya asilimia 10 mpaka 15 ya waumini kwa kweli mchungaji anajivunia kuwaita wana. Kwa upande wa matoleo katika mwaka wa fedha 21 na 22, tunamshukuru Mungu tumeongezeka sana na kanisa lina uwezo wa kukusanya wastani wa shilingi 200,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Hii imeongezeka sana ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa na uwezo wa kukusanya shilingi, tulikuwa na uwezo mdogo wa chini ya hapo katika makusanyo yetu. Na kwa mujibu huo basi tunaendelea kujikuza na tunaamini hivi karibuni tunaweza kuanza kujitegemea wenyewe. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha 21-22 tumeweza kuyaunganisha maisha na Kristo ambapo watu 40 wameokoka. Tumefanikiwa kufanya ibada pasipo kukosa katika ibada zote za Jumapili katikati ya wiki, lakini pia tumefanikiwa kufanya semina na matukio mbalimbali kama vile Contagious Movement. Kwa kweli tumemwona Mungu akituongoza kiroho, kimaisha, na tunaona shuhuda mbalimbali katika jamii. Lakini pia Mungu ametupatia upenyo wa kwenda redioni ambapo tunafanya uinjilisti kwa njia ya redio. Kwa mwaka wa fedha 22-23 mkakati mkubwa ni ukuaji wa kanisa, lakini pia tunatarajia kuanza ujenzi hivi karibuni na tunamwamini Mungu mwanzoni mwa mwaka ujao tutakuwa tukihamia katika jengo letu. Tupige makofi basi. Tawi la Bomang'ombe. Tawi la Bomang'ombe linaongozwa na Pastor Gelvas Houston Siame ambalo nalo pia ni lina takriban ya miaka 2, lakini kwa wastani wa washirika wana wastani wa washirika 62 na asilimia hii inazidi kuongezeka, na kuna ukuaji mkubwa sana katika washirika ambao Bwana ametupatia. Kwa upande wa matoleo kwa mwaka 2021 kanisa lilikuwa na uwezo wa kukusanya shilingi 200,000 mpaka 300,000 kwa mwezi. Hii imeshuka ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo tulikuwa na uwezo wa kukusanya shilingi 800,000 kwa mwezi. Matoleo yameshuka kutokana na changamoto ambazo kanisa limepitia, ambapo sehemu kubwa ya kanisa iliondoka na hivyo ikafanya kuanza upya kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa mchungaji wetu wa boma alivyoweza kusimama na kulifikisha tena kanisa hapo lilipofika. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha 21-22 tumeweza kuyaunganisha maisha yetu na maisha ya watu na Kristo. Watu 5 wameokoka. Amina. Amina. Na wanaendelea vizuri. Tumefanikiwa pia kufundisha kundi ambalo tumepewa, lakini pia tumefanikiwa kumaliza jengo letu la muda ambapo tunalitumia sasa. Tumefanikiwa pia kumaliza madeni ambayo yalikuwepo katika kiwanja cha kanisa, na tumefanikiwa kufyatua matofali 300 kati ya 4,000 ambayo yanatarajiwa kutumika kujenga jengo la kudumu. Kwa mwaka 22-23 mkakati mkubwa ni ukuaji wa kanisa, lakini pia tunataka kujikita sana katika ujenzi wa kanisa la kudumu, na mpaka kufikia Disemba tunatarajia kupata matofali 4,000 ili kuweza kuanza ujenzi wa jengo hilo, na tunaomba kushikwa mkono pale pasta atakapotushirikisha. Amina. Amina. Kanisa letu la Geita ambalo linaongozwa na Pastor Edison Leopard, na mpaka kufikia tarehe 31 ya mwezi wa 7 likiwa na miezi 9 tu. Mpigeni Pastor makofi. Haya ndo makanisa tunaanza sasa, makanisa ya mwaka huu, makanisa ya karibuni. Amina. Tangu lianze hadi kufikia tarehe 31 lina jumla ya washirika 13 na asilimia karibia 90 ya waumini ni wanafunzi. Tumechukua upako wa Baba. Amina. Asilimia kubwa wamepiga hatua sana katika ukuaji, kwani hao ndio japokuwa ni wanafunzi, sehemu kubwa wameweza kusimama na kanisa na kuweza kuendelea kulitegemeza katika kile kidogo walichonacho. Kwa upande wa matoleo, kanisa lina uwezo sasa wa kukusanya kati ya 50,000 mpaka 120,000 kwa mwezi. Lakini hii imeshuka ukilinganisha na walivyokuwa wameanza mwanzoni, walikuwa na uwezo mpaka kukusanya 300,000. Tunamwamini Mungu tutaendelea kuongezeka na Mungu ataendelea kuwakuza hao walio wanafunzi sasa na kuleta watu wazima ambao wataendelea kulitegemeza kanisa. Tunamshukuru Mungu pia kwa mwaka 2021 2022 tumeweza kuyaunganisha maisha ya watu na Kristo, watu 15 wameokoka. Tumemwona Mungu akituongeza kiroho, akiwaongoza watu hao kiroho na maisha yao yana ushuhuda mkubwa sana katika jamii. Tumefanikiwa kufanya ibada za kusifu na kuabudu, mikutano ya nje, makongamano ya maombi. Lakini mwisho kabisa tumefanikiwa kuanza ujenzi wa kanisa katika kiwanja chetu na sasa tupo katika hatua ya renta. Mungu awabariki wote walionyosha mikono yao na kusapoti kanisa la Geita katika ujenzi huo. Kwa mwaka wa fedha 2022/23 mkakati mkubwa ni ukuaji wa kanisa, ambapo tunaanza uinjilisti wa nyumba kwa nyumba kwenye mtaa kanisa letu lilipo, ambapo limehamia. Amina. Na tutaendelea na mikutano ya nje na makongamano ya maombi. Lakini pia tunatarajia kumaliza shughuli zetu za ujenzi. Ah, yes. Amina. Unaweza ukapiga zaidi. Amina. Jamani, sio hatua ndogo. Sio hatua ndogo. Watu 13. Afu wanafunzi. Naona. Amina. Mungu akubariki sana Pastor. Jamani Baba, tunashukuru sana kwa kututuma huko. Tunashukuru kwa kututuma huko, tunaonesha Amina, amina, amina. Amina. Tunaamini Mungu kumaliza shughuli za ujenzi wa kanisa na kuhamia katika jengo letu wenyewe. Amina. Tunakwenda katika kanisa letu la Mwanza. Kanisa la Mwanza linaongozwa na Benjamin, na Pastor Benjamin. Linaongozwa na mchungaji Benjamin Charles Bobo. Likiwa na takriban ya miezi 8 tangu limeanza. Yes, hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 22. Lina jumla ya washirika wakiwa ni wastani kati ya 30 mpaka 40. Si mmeliona? Limekuja hapa eh? Haya. Tunamshukuru Mungu, kuna ukuaji wa kiroho na wa hali ya juu sana kwa waumini tulio nao, na tunathibitisha hayo kwa uhudhuriaji mzuri wa ibada na kongamano. Yeah. Wameweza kuweka katika matendo yale wanaojifunza. Wana kiu kubwa ya kumjua Mungu, uelewa katika utoaji. Mungu awabariki sana kanisa la Mwanza. Kwa upande wa matoleo, kanisa la Mwanza katika mwaka wetu wa fedha 2021 2022 kanisa limekuwa na uwezo wa kukusanya wastani wa shilingi 500,000 mpaka milioni 1 kwa mwezi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa kazi njema mnaoifanya Na kujenga katika ufalme wa Bwana. Hamtapungukiwa. Amina, eh? Hamtapungukiwa. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha 21/22 tumeweza kuyaunganisha maisha yetu na watu na Kristo, watu 10 wameweza kuokoka. Lakini pia tumefanikiwa kufanya ibada na matukio mbalimbali kama vile Road to Tukuza, Bottle Parties, Family Day, semina na kuwafikia wanafunzi vyuoni. Mwisho kabisa tumefanikiwa kuongeza vyombo vya muziki kama vile booster, mic na crossover. Kwa mwaka wa fedha 22 22 23, mkakati mkubwa ni ukuaji wa kanisa. Tuna mpango pia, mkakati mwingine ni kufanya Tukuza mwishoni mwa mwaka 22, mwishoni mwa mwaka 2022, lakini pia tuna mkakati mkubwa wa kupata kiwanja cha kuabudia. Amina. Tunakwenda katika kanisa letu la Arusha. Tawi la Arusha linaongozwa na mchungaji Esther Nyambula ambalo lina takriban ya miezi 10 sasa tangu limeanza hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7. Lina jumla ya washirika kati ya 55 mpaka 65. Tunamshukuru Mungu, kuna ukuaji wa kiroho hali ya juu sana na waumini tulionao, na tunathibitisha hayo kwa uzuriaji mzuri wa ibada. Wameweka katika matendo yale wanaojifunza, wana kiu kubwa ya kumjua Mungu na wanauelewa mkubwa katika utoaji. Kwa upande wa matoleo mwaka 21 22 kuanzia kanisa lilipoanza hadi sasa, kanisa lina uwezo wa kukusanya kati ya shilingi 700,000 mpaka milioni 1 kwa mwezi. Na kwa mantiki hiyo sasa, kanisa linaonyesha uwezo mkubwa sana wa kuweza kutumia mapato yake kujiendesha bila kutegemea support kutoka makao makuu. Amina. Hii ikiwa ni sawa pamoja na kanisa la Mwanza. Amina, Pastor Ibobo. Tunamshukuru Mungu kwa mwaka wa fedha 21 22 tumeweza kuyaunganisha maisha ya watu na Kristo. Kati ya watu 20 mpaka 30 wameokoka. Tumefanikiwa kufanya ibada na matukio mbalimbali pamoja na semina mbalimbali, na tumeona ongezeko kubwa la utoaji wa mafungu ya 10 na ushiriki katika ibada. Lakini mwaka wa fedha unaokuja 22 23, mkakati mkubwa ni ukuaji wa kanisa. Tunatarajia kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Tunatarajia kuongeza viti, lakini pia tunatarajia kuongeza vyombo vya muziki. Tunatarajia kupanua darasa la watoto na ofisi ya mchungaji. Amina. Na tunaomba mtushike mkono pale tutakapowaomba kutushika mkono, nikimaanisha waumini. Amina. Amina. Sasa tunakwenda katika kanisa la Dar es Salaam. Sijui sasa aje kumsomea mwingine. Amina. Kanisa la Dar es Salaam linaongozwa na Pastor Mariam Talitinya ambalo lina toka lianze mpaka kufikia sasa linakaribia miezi 9. Na tuna wastani wa washirika 30 mpaka 35, ambapo 90% ni wanafunzi na 10% ni watu wazima pamoja na watoto. Na Mungu anaendelea kutuongoza kwa kasi kubwa katika watoto. Tunamshukuru Mungu kwamba asilimia zaidi ya 80 ya waumini wote bado wanahitaji msaada zaidi ili kukuzwa kiroho. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba wako tayari kufundishika na wanajuhudi katika kuhudhuria ibada hasa za Jumapili. Katika ibada za katikati ya wiki uhudhuriaji bado ni mdogo sana, na hivyo tunaendelea kumwomba Mungu kuendelea kuachilia moyo wa kupenda ibada zaidi na kuendelea kuwaza kufanya vitu, tunaendelea kuwaza kufanya vitu vitakavyoweza kuachilia msukumo wa kuhudhuria ibada za katikati ya wiki. Kwa upande wa matoleo, kanisa limeweza kukusanya kati ya shilingi 400,000 mpaka 800,000 kwa mwezi. Na kwa mwenendo huo linaonyesha uwezo wa ukuaji kwa sehemu kubwa, limeweza kujisimamia lenyewe katika shughuli zake na kuendelea kukuza tawi hilo. Nimesahau kipengele kimoja. Katika mwaka wa fedha wa 2020 toka limeanza mpaka kufikia tarehe 31 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022, takribani watu 15 wameweza kumpa Yesu Kristo maisha yao. Kwa mwaka wa fedha 21/22, mkakati mkubwa wa kanisa ni ukuaji wa kanisa, ambapo kuanzia Septemba mwaka 2022 tunatarajia kuanza uinjilisti kwa kuyafikia makundi mbalimbali kama vile waendesha bodaboda, wajane, kina mama wa mtaani na kadhalika. Lakini pia kuanzia mwezi Novemba mwaka 2022 tunaanza kupeleka usafiri vyuoni ili kuwawezesha wanafunzi kuhudhuria ibada za Jumapili. Pamoja na hayo, tunatarajia kufanya Tukuza Festival mwezi Novemba mwaka 2022 na Family Day mwezi Disemba mwaka 2022 ikiwa ni sehemu ya uinjilisti. Na mwisho kabisa, katika ukuaji wa kanisa kwa upande wa kifedha, kanisa limeanzisha mradi wa kilimo cha matikiti na mabamia na tunatarajia kuanza kuvuna kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2022. Oktoba, naomba oda. Amina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ametupigania sana. Amina. Amina. Kanisa la Morogoro. Tawi la Morogoro limeanza tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2022 chini ya mchungaji Chris Biseko, na hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 7 tawi hilo lina siku 20 na ngapi? Chini ya mwezi mmoja. Amina. Lakini lina jumla ya washirika 22. Tunamshukuru Mungu maana takriban 80% ya washirika hao ni watu wazima. Pastor Edison na Pastor Mariam hata kabisa ni watu wazima ambao wana ukomavu kiroho, ni wahudhuriaji wazuri wa ibada zote, wana maarifa katika utoaji. Amina. 20% tu ya waumini waliobaki ndio bado ni wachanga kiroho. Hivyo tunaendelea na utaratibu wa kuhakikisha na wenyewe pia wanakuwa. Amina. Kwa upande wa matoleo sasa, kanisa limeweza kukusanya kati ya shilingi 500,000. Haleluya. I say last but one anatupelekesha. Haya, tangu anatupelekesha hata kabisa. Tangu lilipoanza hadi kufikia tarehe 30, anatukimbiza. Last but one, last in two, season 1 and 2. Hii ikiwa ni sawa na mwezi mmoja tu tangu kanisa hilo lianze. Kwa mwenendo huo inaonyesha uwezo mkubwa wa ukuaji na hatimaye kuweza kujisimamia lenyewe very soon and very soon. Kwa 22-23, mkakati mkubwa wa kanisa ni ukuaji wa kanisa, ambapo kuanzia mwezi Agosti 2022 kanisa litaanza kutembelea vyuo, mashule, kwenda masokoni, kwenye vigenge ili kuweza kufanya uinjilisti. Lakini pia tuna mpango wa kuanza kutumia vyombo vya habari kama redio kurusha vipindi na mafundisho mbalimbali. Mwisho kabisa, kanisa inatarajia kuanza mkakati wa kununua kiwanja cha kanisa. Amina. Piga makofi zaidi, usinyong'onye. Mkituchangia hapo si ndio tunakuwa, mtatuchangia tu. Mafanikio sasa ya nimefika, huo ni mwisho wa ripoti ya makanisa. Nenda ajenda ya tatu ni mafanikio ya huduma kwa ujumla. Amina. Jambo la kwanza, huduma imefanikiwa kuendelea kuyaunganisha maisha ya watu na Kristo na kutimiza agizo la Mathayo 29:19 28, sorry 19 mpaka 20. Na tumeshuhudia watu wengi sana wakiendelea kuokoka na maisha yao kufanywa kuwa bora zaidi ndani ya Kristo, na hivyo kusababisha ongezeko katika makanisa yetu na katika mwili wa Kristo. Tumefanikiwa kufungua makanisa mengine 5 katika mji wa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Geita, Morogoro, na yote yanaendelea vizuri. Tumefanikiwa kuyahudumia makanisa yote 11 kwa kuhakikisha bajeti za kanisa husika zinawezeshwa. Tunawezeshwa, tunalipa mapango ya majengo ya kuabudia, tunalipa kodi za nyumba za wachungaji, posho zao katika makanisa yote. Tumefanikiwa pia kununua viwanja vya kanisa katika mji wa Geita, mji wa Moshi na mji wa Boma, na vyote vimelipiwa kwa 100%. Lakini pia tumenunua kiwanja katika kanisa katika mji wa Mwanga ambapo 75% imelipiwa, tumebaki na deni la milioni 3 tu. Tumepata viwanja katika miji kadhaa ambayo hatujaweza kulipia kama vile Dodoma ambapo gharama yake ni milioni 50, lakini pia mji wa Sumbawanga ambapo gharama yake ni milioni 20. Na tunamwamini Mungu ya kwamba na, amina. Na Dar es Salaam milioni 900. Milioni 900. Si upige makofi. Kwani hamna uwezo wa kutoa milioni 900? Milioni 900 kitu gani jamani? Eh? Amina. Amina. Tunamwamini Mungu tutavinunua vyote hivi. Amina. Amina. Na vingine zaidi. Katika makanisa yetu yote 150 tutakuwa na majengo yetu wenyewe. Amina. Tumefanikiwa kuanza kujenga majengo yetu ya kufanyia ibada katika makanisa yetu ya Bomang'ombe na Geita na Rombo. Amina. Amina. Rombo ni chetu. Baba amesema na Rombo, amina. Na Rombo ni chetu. Amina. Na Rombo. Amina. Na katika kanisa la Geita jengo ambalo limefika katika hatua ya kuwezeka, lakini katika kanisa la Bomang'ombe ambapo kanisa sasa wanaanza kujenga kanisa la kudumu. Katika matawi yote huduma imefanikiwa kuendesha program mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikutano ya Injili, Road to Tukuza, Tukuza Festival, Youth Bonanza, Bottle Party, Grammarlas, ibada ya kusifu na kuabudu. Na kutokana na mipango hii vijana wengi wameokoka na kumjua Kristo na maisha yao yamebadilika. Wamepata maana ya kuwa ndani ya Kristo. Wanafurahia na wanaenjoy wokovu wakiwa vijana. Amina. Mafanikio mengine, askofu wetu pamoja na timu yake nzuri sana wameweza kutembelea makanisa 6 ya MTBC ambao ni kanisa la Mwanza, Arusha, Bomang'ombe, Rombo, Sanyajuu pamoja na Dar es Salaam. Makanisa ya Iringa, Dodoma, Geita na Morogoro yatatembelewa kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2022. Amina. Changamoto za huduma. Makanisa yaliyoanzishwa mengi bado yanategemea kanisa la makao makuu ili kufanikisha huduma hiyo. Kupelekea yanategemea kanisa la makao makuu ili kufanikisha na kuweza kuyasimamisha. Na kwa mantiki hiyo inapelekea maendeleo mengi ikiwepo ujenzi wa kanisa la makao makuu kucheleweshwa na hata kusimama kabisa kwa kipindi. Washirika wengi hutoa ahadi kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na wengi wao hawatoi kwa wakati, hivyo kupelekea kuchelewa kwa huduma husika. Upungufu wa fedha katika kuendesha makanisa yaliyo chini ya huduma. Hii ni kutokana na kuwa mapato duni katika makanisa hayo. Gharama za kupangisha maeneo ya kuabudia kuwa kubwa zaidi ya bajeti iliyowekwa, na hivyo tunajikuta gharama za uendeshaji ni kubwa sana ukilinganisha na uhalisia wa eneo husika. Gharama kubwa ya kununua maeneo ya kuabudia na hivyo kutufanya kuendelea kukaa katika maeneo ya kupangisha kwa muda mrefu kinyume kabisa na tulivyokuwa tumetarajia. Baadhi ya makanisa kuwa na upungufu wa vyombo vya mziki na hivyo kusababisha kutumia fedha nyingi katika kukodisha vyombo hivyo. Hali kubwa ya utegemezi wa makanisa yaliyoanzishwa. Hii inapelekea makao makuu kuwa na mzigo mkubwa wa kujitegemea. Mipango ya mwaka 2022 2023. Cha kwanza ni kuendelea kuimarisha makanisa yaliyofunguliwa ili kuweza kuendelea kufanya vizuri zaidi na hatimaye kuweza kujisimamia na kutoa msaada wa makanisa mengine yanayotarajiwa kufunguliwa. Nguvu kubwa ya mwaka 2022 2023 itatumika kuimarisha makanisa. Kuendelea na ufunguaji wa makanisa kwa mwaka 2022 2023 kama vile Bwana atakavyotuongoza. Kuanzisha miradi mbalimbali itakayosaidia kupata fedha za kutosha kufanya shughuli za huduma bila kutegemea zaidi katika sadaka na matoleo ya kila Jumapili. Ajenda namba 6 ni ripoti ya fedha. Ripoti ya fedha ya huduma kwa mwaka 2022 21 22 itawasilishwa kwetu na mhazini wa huduma, na nitawaomba muwe tayari kusikiliza na kutoa mchango wenu kama itakavyohitajika. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Askofu Mkuu pamoja na wachungaji pamoja na wajumbe wa mkutano huu, naomba kuwasilisha ripoti hii kwenu ili muweze kuipokea, kujadili na kuweza kuweka maboresho katika ripoti hii. Kama mmeipokea kwa ajili ya kuanza kujadiliwa, unaweza ukapiga makofi. Kama hujaipokea basi nisishuke hapo. Mungu akubariki sana kwa kuweza kuipokea ripoti hii, na kwa mantiki hiyo Askofu Mkuu. Okay. Amina. Naomba kumkaribisha katibu kwa ajili ya hatua inayoendelea.
Asante, makofi kwa ajili ya katibu msaidizi. Ninaomba uendelee kuandika maswali yako. Ninaomba nimkaribishe mhazini. Karibu Pastor Ima.
Bwana Yesu asifiwe. Chama cha MTBC kinachoongozwa na Bwana Yesu, Mission Towards Broken Community, na tunamsimamisha mgombea wetu ambaye ni Yesu. Haleluya. Haleluya. Nimefurahi kuona tena. Amina. Kwa jina naitwa Emmanuel Komba. Ni mchungaji wa watoto. Haleluya. Najisikia kama kuhubiri au nianze somo la Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Haya, nitaanza kama ifuatavyo. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya fedha katika kikao cha mwaka cha wanachama wote wa Mission Towards Broken Community MTBC cha maendeleo ya huduma kinachofanyika katika ofisi ya huduma zilizopo Moshi Kilimanjaro mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2020. Amina. Nianze. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi ya Wadhamini, Mheshimiwa Askofu Mkuu, waheshimiwa wajumbe wa kamati tendaji ya huduma, waheshimiwa wachungaji, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mwishoni kuna posho. Muitikie kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapishi ndani chakula kizuri ndo posho. Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Upandacho ndicho utakachovuna. Ukiongea kwa sauti kubwa utaitikiwa kwa sauti kubwa, kwa sauti ndogo. Haya, kwanza nianze. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake, kwa mkono wake ambao hakutupungukia na ameweza kutufikisha siku hii ya leo. Tunamshukuru Askofu Mkuu kwa kusimama kama kiongozi imara na mahiri na kuweza kutuongoza na kutuelekeza vyema katika kufikia siku hii ya leo. Tunawashukuru wachungaji wote kwa ushirikiano waliotuonyesha kutupatia ripoti zao kwa wakati na kuweza kusimama vyema mapato na matumizi katika matawi yao.
Na mwisho kabisa tunashukuru wanachama wote wa huduma hii kwa michango yenu ya hali na mali ambayo ndiyo imetupatia mafanikio haya tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko faster, sema faster. Mnachukua notes lakini. Baada ya kutoa shukrani hizo, naomba kuwasilisha ripoti ya fedha yenye vipengele vifuatavyo. Ripoti ya mapato ya matumizi ya mwaka wa fedha mwaka 2021 Julai hadi mwaka 2022 Juni. Ripoti ya idadi ya washirika kwa mwezi wa Januari hadi Julai. Mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika usimamizi wa fedha. Mwelekeo wa bajeti ya makanisa kwa mwaka 2022 mwaka 2023 na mwisho hitimisho namba 6 itakuwa ni posho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Itikieni kwa nguvu, Bwana asifiwe. Tuko pamoja kumbe. Hamjaniacha. Naanza kipengele namba 1. Ripoti ya mapato na matumizi ya mwaka wa fedha mwaka 2021 Julai hadi mwaka 2022 Juni. Ifuatayo ni ripoti ya fedha ya mwaka 2021 Juni hadi 22 Julai. Na vyanzo vya mapato ya huduma hii ni pamoja na sadaka, fungu la 10 na michango mbalimbali. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha kilichoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022, jumla ya mapato katika huduma ilikuwa ni shilingi milioni 221 na 61,842 na matumizi yake yalikuwa ni milioni 256 580,465. Milioni 221 yalikuwa ni mapato. Milioni 256 yalikuwa ni matumizi. Elezea. Kutokana na mapato yaliyoainishwa hapo juu, inaonyesha hakuna ziada ambayo tumeanza nayo katika mwaka wa fedha mwaka 22 na 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mapato na matumizi haya inaonyesha huduma ina upungufu katika kujiendesha, inahitaji vyanzo vya pesa ili iweze kujiendesha na kujisimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa sasa nataka niwe mkali. Bwana Yesu asifiwe. Katika mkutano mkuu wa mwezi wa 8 mwaka 2020 ilitolewa taarifa ya kufunguliwa kwa makanisa kuanzia Julai mwaka 2020 hadi Juni mwaka 2022, ambapo jumla ya makanisa 10 yalifunguliwa. Makanisa hayo yalikuwa katika miji mbalimbali ambayo katibu ameshaeleza, sitaki kueleza hapo, lakini nitasoma kwa ufupi. Iringa, manispaa ya Iringa, jiji la Dodoma, Bomang'ombe Hai, Sanya Juu, Sia, Tarakea Rombo, Arusha, manispaa Morogoro, jiji la Mwanza, mkoa wa Geita na Dar es Salaam. Na wachungaji wake mnawafahamu na waumini mnawafahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jumla ya makusanyo ya hayo makanisa 11 ambayo yanatokana na sadaka na fungu la 10 na michango mbalimbali katika mwezi Julai 2021 hadi Juni 2022 ni kama ifuatavyo. Kanisa la Iringa, jumla ya mapato ilikuwa ni milioni 1,730,000 na matumizi ilikuwa ni milioni 9,008,000. Matumizi ilikuwa milioni 9,008,000. Msishangae. Dodoma, jumla ya mapato ilikuwa ni milioni 3,157,359 na matumizi ikaja milioni 16,260,000. Rombo, jumla ya mapato ilikuwa milioni 3,816,759 na matumizi ikaja milioni 9,805,000. Sanya Juu, jumla ya mapato ilikuwa ni milioni 1,712,800 na matumizi ilikuja milioni 7,109,000. Boma, jumla ya makusanyo ilikuwa ni milioni 6,965,159 na matumizi yalikuja milioni 7 na shilingi 20,000. Dar es Salaam, jumla ya makusanyo ilikuwa ni milioni 3,358,200 na matumizi ilikuwa milioni 1,560,000. Wapigeni makofi.
Arusha, jumla ya mapato ilikuwa ni 7,280,300 na matumizi yalikuwa ni 7,745,000. Wapigeni makofi. Mwanza, jumla ya mapato ilikuwa ni 8,718,000 na matumizi ilikuja 9,300,000. Wapigeni makofi. Geita, jumla ya makusanyo ilikuwa ni 1,062,600 na matumizi ilikuja ni 5,100,000 na shilingi 5,000. Morogoro, kitindamimba wa huduma, jumla ya mapato ilikuwa ni 992,200 ambayo ilikuwa ni wastani wa 500,000 kwa mwezi anakusanya, na matumizi yake ni 900,000. Bwana Yesu asifiwe sana. MTBC makao makuu, jumla ya makusanyo ilikuwa ni 182,768,465 na matumizi yake yalikuwa ni hayo hayo 182,768,465. Yaani mmetupukutisha kila kitu. Hamna hata huruma eh. Kwa jina la Yesu tuanze kuwapukutisha na nyie. Haleluya. Natania. Haleluya. Makanisa haya yanaendelea kukua na kuongezeka uwezo wa kujiendesha, ila kwa kiwango kikubwa yanategemea utegemezi kutoka makao makuu ili kujiendesha, ambapo katika kipindi kuanzia Julai mpaka Juni makao makuu ukiachana na 30% imeongeza zaidi ya shilingi 35,518,623. Nitaelezea zinatoka wapi. Ongezeko hili la haya mamilioni 35,518,623 ni pesa ambazo tumezichukua. Katibu alisema kwamba ujenzi wa makao makuu umechelewa, kwa hiyo pesa ambazo hii milioni 35 ni pesa ambazo zilikuwa ni za ujenzi za wapi? Makao makuu, na pesa nyingine ni ambazo tumeziazima kutoka kwa watu waliotuamini, ikiwemo katika kanisa letu ya MTBC tunaamini financial pillars, na kati ya hao financial pillars tunaamini mchungaji ndo nani? Financial pillars, mwenye macho na asikie na uelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani mmenielewa. Mmenielewa? Mmenielewa? Haya. Hata hivyo makanisa haya yanaendelea kufanya vizuri katika kutangaza huduma na kupokea washirika wapya. Mungu awabariki sana. Lengo linatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo lina nini? Linakutimia, pesa zitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ripoti ya idadi ya washirika wa mwezi Januari to Julai, nadhani katibu ameshaelezea kiundani. Mliandika na notes, ndio hivi? Kwa mimi nimeweka kwa imani, nimechukua Lombo, idadi ya watu ni washirika 60, Sanya Juu ni 33, Dodoma 32, Bomang'ombe 62, Moshi headquarter ni 900, Mwanza ni washirika 40, Morogoro 22, Dar es Salaam 30, Geita 13, Arusha 65 na Iringa watu 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika usimamizi wa fedha. Yafuatayo ni mafanikio na changamoto zilizojitokeza. Naanza na mafanikio. Tumefanikiwa kufungua makanisa 10 na ikiwemo matano tumefungua mwaka 2021, mwaka 2022. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeweza kuwa na fedha za kuyategemeza makanisa haya kwa wakati wote, hata ikiwemo kwa kukopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, tumeweza kumsafisha askofu kutembelea makanisa haya kwa fedha zetu za ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadhi ya makanisa mmeona yameongezeka kifedha. Kwa mfano Mwanza na Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya makanisa haya, ni moja ya mafanikio katika hii kampuni ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio mengine ni makanisa kuweza kutoa ripoti kwa wakati. Mungu awabariki sana kwa ajili ya hilo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila muendelee kufanya vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeweza kununua viwanja mbalimbali ambavyo katibu amevielezea, ikiwemo kiwanja cha Mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana, ambacho hatujamalizia malipo, lakini tunaamini Mungu tunaenda kumaliza mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifuatazo ni changamoto tulizozipata kwa kipindi hiki chote. Upungufu wa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Upungufu wa fedha, matumizi kuwa makubwa kuliko mapato, na hii kupelekea kanisa kama kanisa kutafuta namna ya kuwategemeza makanisa, ikiwemo kuwazima pesa ambazo tunaamini tutazirudisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Gharama za kupangisha maeneo ya kuabudia. Hizi milioni 9, milioni 16, milioni 7 nyingi ni kwa sababu ya maeneo ya kuabudia. Makanisa mengi hasa kwenye ile miji mikubwa mapango ni makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pesa nyingi tunazipeleka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto nyingine ni gharama kubwa kwenye kununua haya maeneo. Kama hapo mmeambiwa Dar es Salaam ni shilingi ngapi? Milioni 900. Kwa hiyo tujipange. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto nyingine ni kushindwa kulitoa ripoti kwa wakati kwa wachungaji. Hii inapelekea kanisa kama kanisa kubadilisha mifumo mara kwa mara ili kuweza kuwasimamia vizuri kuleta ripoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto nyingine, mawasiliano hafifu kwa baadhi ya makanisa na makao makuu. Tunaomba hilo pia liongezeke hasa kwenye upande wa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushindwa kujiongeza na kwa makanisa yaliyopo matawi yetu kufanya miradi na kutegemea kila kitu kutoka makao makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwelekeo wa bajeti ya mwaka 2022 mwaka 2023. Kuanzia mwaka wa fedha unaoanza Julai, bajeti za makanisa tutazipunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwaka wa fedha unaoanza Julai mwaka 2022 tutawekeza nguvu katika kutafuta maeneo yetu mbalimbali ya kuabudia ili kuepuka hizi gharama za mapango makubwa ya maeneo ya kuabudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2022 tutaweka nguvu zetu sana katika kujiimarisha kiuchumi, hususani kutafuta miradi yetu kwa makao makuu na matawi yote, kuhakikisha wanajitafutia miradi yao ambayo itaweza kujisimamia na kupunguza gharama za uendeshaji wa kanisa. Hitimisho. Mheshimiwa Askofu Mkuu pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu, naomba kuwasilisha ripoti hii kwenu ili muweze kuipokea, kuijadili, kuweka maboresho ya ripoti hii. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Makofi hayatoshi. Ninaomba nimkaribishe askofu mkuu wa huduma ya MTBC Ministry, Mission Toward Broken Community. Makofi akiwa anakuja tafadhali. Makofi hayatoshi.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwanza nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Mimi ni kama vile tumefanya nini labda? Tumeshtukiza. Tufanye ziara ya kushtukiza, lakini tukakuta mko kwenye mkutano mkuu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na pia kwa ajili ya jana wangu huyu na binti yangu huyu. Ninashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo Mungu anawezesha kufanya, na kwa kweli ni kielelezo, ni mfano wa kuigwa, na mimi naamini kwamba Mungu analo kusudi. Amen. Na ile kusudi lazima litatimia kabla Yesu hajarudi. Haleluya. Basi napenda kuwasalimu katika jina la Yesu na natakia kila laheri. Amina.
Asante sana baba, na asante kwa ajili ya malezi ambayo umekuwa ukitupatia. Jamani, baba ni Pastor Mariam kule Dar es Salaam, nimemkabidhi chini ya baba huyu kuhakikisha kwamba anamhakikisha na kumfuatilia, na hawa wote ni wanenaji katika mkutano wetu mkuu wa mwaka huu ambao watasema watu wa vijana. Karibu sana Daktari Dr.
Asante.
Leonard Matthew Kawishe useme vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni nani yule mtunza hazina alikuwa anasema ukisalimia, ukisema kidogo watu wanaitika kidogo. Bwana asifiwe. Ila mimi sina posho. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kibali hiki ambacho ametupa kuwa mbele zenu. Mshukuru Bishop kwa ukaribisho, na nashukuru pia kwa ajili ya mjomba wangu Kiriama ambaye ndio sababu ya mimi pia hata kuweza kuwafahamu Bishop na mama. Mwenzangu amegoma kuja hapa, sijui kwa nini amenigombea. Anasema yani kama alivyosema tumevamia kikao, kwa hiyo hatuko rasmi sana, ndio maana akawa anaona aibu ya lakini naomba usalimiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nafurahi sana kuwepo mahali hapa, na pia tumehamasika sana kwa kazi kubwa mno Mungu anayoitenda kupitia nyinyi. Mungu awabariki sana kwa kazi njema.
Kama nirudie aliyosema Dr. Kiriama, kazi inayofanyika inatia moyo. Mimi nitawazungumzia watu wawili ambao naweza nikazungumza kwa ajili yao. Yule aliyetoka kule Rombo, kwanza nampongeza kwa sababu Rombo sehemu kubwa ni Wakatoliki na kuna makanisa ndo kunaanza kupenya kule, ndo kwetu tuliko, ndo nyumbani kwangu, japo naishi Dar es Salaam. Nafahamu ugumu ulioko pale. Kwa hiyo kama ameweza kupenya kupata watu 60 kwa miaka miwili, anastahili kupongezwa. Mwingine nitakaye msemea ni Mariam. Yuko katikati ya eneo gumu kweli kweli, limezungukwa na Waislamu, alafu na makanisa mengi yako mle. Kwa kipindi kifupi ambacho ameweza kuwepo pale, kuweza kupenya na kufikia pale alipofika, anastahili kupongezwa kwa kweli. Lakini niwapongeze kwa kitu kimoja, nimependa, naweza nikatrace kwamba kuna spirit of excellence. Tulipomtembelea Mariam tuliiona, tumekuja mahali hapa tumeiona. Kwa hiyo tunaamini kwamba imetoka kwa wazazi, na ni imani yangu kila tutakakokwenda MTBC ni watu wa excellence, nikiwa na maana kwamba ni watu wa ubora, na Mungu ni Mungu wa ubora.
Ndio maana Biblia inasema Daniel alikuwa na roho bora ndani yake. Kwa hiyo lazima huo ubora wa Mungu uonekane katika maisha yetu. Sina mengi ya kuambia ila tu Mungu awabariki. Asante sana Bishop, tutakutana kwenye hii.
Nashukuru sana. Tumpe tena Yesu Kristo makofi kwa ajili ya tutakuwa nao kuanzia kesho. Mahali hapa patachimbika bila mashimo. Hebu amini hapo patachimbika bila mashimo. Kwa hiyo watakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia na kuyabariki maisha yetu. Nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa wajumbe wa bodi na washukuru sana kwa kuhudhuria katika kikao hiki, lakini wa viongozi wa kanisa, viongozi wakuu wa kanisa, katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi, wabariki sana mtunza hazina, lakini sana wachungaji ambao mko katika makanisa kiasili. Kazi yangu ni moja tu, kuwaongoza ili kuzijadili ripoti hizi mbili, ripoti ya katibu mkuu, lakini ripoti ya mtunza hazina, ili tuone kama tunazikubali, lakini mwisho wa siku kama zina maboresho yoyote ya kufanya, ili tuyaboreshe kabla hazijawa ripoti rasmi za mkutano mkuu wetu wa mwaka huu. Na fikiri wote tumezisikia ripoti ya, nianze na ile ripoti ya katibu mkuu. Nafikiri tunaridhia tuzijadili sasa, si ndio? Tunaridhia? Kuna mtu ana pingamizi tusizijadili tafadhali. Upande huu kuna mtu ana pingamizi, upande wa hapa na kule hakuna. Makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, sisi ni watu ambao tunaenda kwa uwazi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote, huo uwazi tu kunyosha mkono, kupinga au kusahihisha ili liweze kukaa sawa sawa. Na shukuru sana kwa ajili ya ripoti ya katibu mkuu ambayo imeeleza kwa kina kazi ambayo imetendeka kwa mwaka huu, na kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa uwezeshaji mkubwa sana ambao mmetuwezesha kwa mwaka huu wa 2021-22 kwa kazi kubwa ambayo imetendeka. Kwa wale ambao wanafuatilia mpango mkakati wa kwetu wa ufunguzi wa makanisa, tulijiwekea mpango wa kufungua makanisa matatu mwaka 2020, tulijiwekea mpango wa kufungua makanisa matatu mwaka 2021, na tulijiwekea mpango mkakati wa kufungua makanisa manne mwaka 2022. Jumla yalikuwa ni makanisa 10. Bwana asifiwe sana. Mungu ametusaidia kwa miaka miwili tu tumefungua makanisa 10. Tumeweza kufungua makanisa 9 katika miaka miwili, na mwaka huu wetu wa tatu ambao tulikuwa tunataka tufungue makanisa yetu tumeutumia kuyaimarisha makanisa haya. Na asante, nimesikia makatibu na kamati kuu imependekeza ya kwamba mwakani tuendelee kuimarisha tena makanisa haya. Kwa hiyo tutakuwa na uimarishaji wa haya makanisa 11 kabla hatujasogea mbele kidogo kuanza kupanda makanisa. Lakini haimzuii Mungu, na wamesema vizuri kabisa, haimzuii Mungu, mpango wa Mungu haupingwi. Pale itakapo mazingira yatakapoturuhusu kufungua makanisa mengine katika mwaka 2023 tutayafungua, lakini mkakati mkubwa sana ni kuyaimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshukuru sana kuona nichukue nafasi hii kwa kweli kutoa pongezi kubwa kwa uzao wa pili. Hebu sema uzao wa pili wa makanisa ya kwetu. Sasa wale watoto wa uzao wa kwanza msijisikie vibaya, maana anayefanya vizuri lazima tumpongeze. Uzao wa pili wa makanisa yetu, yaani kanisa la Dar es Salaam, kanisa la Arusha, kanisa la Mwanza, kanisa la Geita na kanisa la Morogoro, kwa ujumla wake yanafanya vizuri sana sana sana, na yamefanya vizuri sana ndani ya muda mfupi. Ni kwamba tu haijasemwa wazi, lakini kidogo kwenye ripoti ya mtunza hazina, kanisa kama la Dar es Salaam ni kanisa ambalo halipokei ruzuku yoyote au uwezeshaji wowote kutoka makao makuu ili kujiendesha. Jamani, pigeni makofi tu. Kanisa la Dar es Salaam lilipokea kodi ya kwanza ya shilingi nafikiri 1,800,000 tu, ambayo ndio iliwawezesha kulipia pango kwa mara ya kwanza, na tangu hapo hawapokei chochote zaidi ya posho kidogo ya mchungaji ambayo ni haki yake kuipokea, lakini vitu vingine vyote kuanzia kodi Na uendeshaji mwingine wa kikanisa wanafanya wao. Kanisa la Arusha limeanza mwezi wa 10 tarehe 12, mwezi wa 9 tarehe 12 mwaka jana. Mpaka kufikia sasa asilimia kubwa, tunaweza kusema karibia asilimia 70, 60 mpaka 70 linajiendesha lenyewe. Mpaka sasa hivi nafikiri Arusha tunawategemeza kodi tu, lakini vitu vingine vyote mpaka allowance ya mchungaji wao wanaweza wakailipa wenyewe kwa makusanyo ya sadaka zao. Kwa hiyo siwasifii kwa sababu nyingine yote, lakini kwa sababu matokeo, unaweza ukapingana na kila kitu, lakini unaweza ukapingana na matokeo. Matokeo yanaonekana. Mwanza, Pastor Ben, makusanyo ya sadaka yake yanaendesha bajeti yake yote, isipokuwa anahitaji tu uwezeshaji mdogo katika bajeti ya ulipaji wa jengo. Mengine yote anaweza akajiendesha. Kwa hiyo niseme kweli sana, tunashukuru sana kwa kazi kubwa sana. Kipekee sana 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 sana. Niseme kila mzazi unakuwa na watoto unique. Watoto ambao wana sifa tofauti. Pastor Edson ni miongoni mwa watoto wenye sifa tofauti. Nyote hapa nyinyi mnawashirika. Nimetembelea makanisa 6 mwaka huu, na la 7 la Geita nilipita. Makanisa mengine yote nilipokewa na washirika. Geita sikupokewa na mshirika hata mmoja. Hii ikiwa ni dalili kunionyesha kwamba mchungaji yuko peke yake. Sasa kama jeshi la mtu mmoja, hebu niprojektie tena ile picha. Kama jeshi la mtu mmoja, kama jeshi la mtu mmoja linaweza likafanya jengo hivi. Jeshi la mtu mmoja, kumbuka hana kipato huyu zaidi ya allowance ambayo tunampa kutoka makao makuu. Na allowance za wachungaji wetu sio siri. Hawa wachungaji wanapewa shilingi 300,000 kila mwezi. Sio siri. Anaweza akafanya kitu cha jinsi hii. Jamani, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Hajapokea hata sumni kutoka makao makuu kwa ajili ya ujenzi huu. Mungu ni shahidi. Kuna wakati alishawishika akasema, naomba mnipatie ile kodi ambayo mngelipa ya ukumbi. Nikasema sikupi, nikamnyima kabisa. Lakini unaweza ukaona jamani, huyu ni mtu anahitaji kuwa supported. Nitashukuru na nitajisikia vizuri kama kutoka katika mkutano mkuu huu tutaweza kuliezeka jengo hili. Ili jengo ili kuezekwa linahitaji tu shilingi milioni 8. Maana yake lenta, tofali za juu, mabati. Anahitaji shilingi milioni 8. Ameambia ukiniezekea tu mimi naenda kuhamia hivyo hivyo na ninatoka kwenye ukumbi. What such a pastor. Jeshi la mtu mmoja linaweza likajenga kanisa. Hili ni deni kwetu makao makuu Moshi. Mnapokuwa na watu 900, Rombo unapokuwa na watu 60, Arusha unapokuwa na watu 60, Mwanza Beni unapokuwa na watu 40. Hili litupe wivu kutoka katika mkutano mkuu huu. Kwa hiyo ni maombi yangu Mungu atusemeshe. Sijui mtaamua nini ninyi wajumbe wa mkutano huu, lakini mimi nilitamani sana tuondoke hapa na sadaka ya michango kuhakikisha tunaliezeka hili kanisa. Leo kabla ya kikao hiki tulikuwa na kikao na wachungaji. Mmoja kati ya ombi kubwa ameniomba ni kwamba niende nikalizindue jengo hili. Siwezi kwenda kuzindua jengo la hivi likiwa wazi. Nikienda mimi ni aibu kwenu. Nimemkubalia kwenda kulizindua, lakini siendi kulizindua likiwa hivi. Yes.
Samahani askofu, naomba nivuruge utaratibu wako kidogo.
Ndio.
Milioni 2 kwa ajili ya hilo jengo.
Asante. Katibu, naomba uniandikie tafadhali.
Stefano sema kweli shilingi milioni 2 tumalize jengo hili. Karibu mtu mwingine.
Pastor Elizabeth milioni 1.
Pastor Elizabeth shilingi milioni 1. Wajumbe wa mkutano mkuu, ninaomba kuvunja protokali na kugeuza kikao hiki kiwe kikao cha uchangishaji wa fedha ili tuwezeke kanisa letu la Geita. Karibu. Karibu. Karibu Pastor Mariam. Ehe. Nahitaji shilingi milioni 8 na laki ngapi Edson? Acha kulia, Bwana ndio ameshatenda. Shilingi Mama Edson yuko wapi? Tunahitaji milioni ngapi? Ile ametuambia milioni ngapi? Milioni 8 na laki 9 nafikiri. Tuseme milioni 10. Tunahitaji milioni 10. Tuweke na madirisha, tupige na rangi, tuweke na sakafu chini. Pastor Mariam.
500,000.
500,000. Na milioni 3 na laki 5 tafadhali. Imebakia milioni 6 na laki 5. Pastor Chris.
200,000.
200,000. Milioni nimebakiza imekuwa ni milioni bado milioni 6 na laki 3. Ehe.
500,000 baba.
500,000 Dennis, milioni 5 laki 3 imebakia 5. Kwa hiyo inabakia milioni, ilikuwa imebaki ngapi? Imefika ngapi tafadhali? Nijumlishe katibu. Mwingine tafadhali. Yes, pale.
500,000.
Dr. Njao, asante sana. 500,000 Dr. Njao. Mungu akubariki sana. Yes. Daniel Simbi tafadhali.
1M.
Milioni 1. Asante sana. Mungu akubariki sana. Naomba tuliezeke kanisa letu hili la Geita tafadhali. Naomba tuliezeke. Joshua Mlati hapa ananyosha mkono. Pastor Gelvas, kunaomba microphone nyingine tafadhali. Yes, asante Pastor Ben. Ehe. Joshua 200,000 Joshua Mlati.
200,000.
100,000.
100,000 Pastor Gelvas tafadhali. Naomba nipate jumla hiyo.
200,000. 200,000.
200,000 Engineer Clint hapo. Mungu akubariki sana. Karibu sana Pastor Jordan tafadhali. Amina.
50,000.
50,000. Mungu akubariki sana. Naomba mikono tafadhali. Pastor Mwita pale tafadhali. Yes. Ehe. Pastor Cecilia.
100,000.
100,000 Pastor Cecilia pale. Pastor Mwita, Pastor Mwita alafu Moses.
500,000.
500,000 Pastor Mwita. Asante sana. Moses.
100,000.
100,000. Asante sana. Mungu akubariki sana. Yes. Mkono wapi mwingine? Yes, Pastor Eunice. 100,000 Pastor Eunice. Asante sana. Mikono tafadhali, naomba mnisaidie. Microphone iko moja tu. Naomba tuongeze mic nyingine tafadhali. Microphone muda. Ehe, tafadhali.
100,000.
100,000 Rehema Salungi tafadhali. Ehe.
30,000.
Godfrey Kishia 30,000. Asante sana, Mungu akubariki sana.
150,000.
150,000 Glory Celestine. Asante. Mungu akubariki sana. Ehe.
30,000.
Ana Tete 30,000. Amina. Ehe.
20,000.
John Baheta 20,000. Ehe.
20,000.
20,000. Nani tena jina? Julita. Ehe, Julita.
50,000.
Nani tena jina?
Jacqueline.
Jacqueline, asante sana. Jacqueline 50,000. Mwingine tafadhali nyosha mkono. Naomba huku mbele tafadhali.
20,000.
20,000 Upendo Mushi, Mungu akubariki sana. Ehe.
50,000 Daudi Paulo.
Daudi Paulo, Mungu akubariki sana. Elfu ngapi? 50. Ehe. Pastor hapa.
100,000.
Pastor Ima shilingi 100,000. Pastor Esther. Pastor Esther unampita hapa tafadhali.
100,000.
100,000 Pastor Esther. Pastor Donatila.
30,000.
Pastor Donatila 30,000. Hallelujah. Kama unanyosha mkono nyosha tu nipate majina. Tunataka tuwezeke hili jengo.
200,000.
Na kulimaliza. Nani 200,000?
Patrick.
Patrick Solomon 200,000. Hallelujah. Ehe. 100,000 Elia. Naam. Elia Mtishibi shilingi 100,000. Ehe.
Dorothea 20,000.
Dorothea shilingi 20,000. Amina. Tumemaliza. 30,000 pale kwa mama pale. Ehe.
100,000.
100,000 pale kwa Victor Jonathan. Amina. Amina. Kuna mtu mwingine anataka kuchangia pale nyuma kabisa. Amani. Ehe. Yes. Amani 20,000. Hallelujah. Katibu, shilingi ngapi tumefika? Ehe.
100,000.
100,000 Aaron Michael. Ehe. Yes, karibu sana.
Media team 50,000.
Media team shilingi 50,000. Asante sana. Ehe, pale mkono pale Dorcas wangu. Hallelujah.
Karibu sana Dorcas. Amen.
10,000.
10,000 Dorcas.
20,000.
Ombeni 20,000. Haleluya. Amina. Nataka tuwezeke kanisa la Geita, eh? 50,000 Edson Leopold, Edson Njovu, eh?
Praise team ya Mwanza 50,000.
Praise team ya Mwanza 50,000. Mungu awabariki sana. Asante sana.
50,000.
50,000 Onesimo Mnyawi, Mungu akubariki sana. 50,000. Nani tena? Solomoni. Aha, asante.
Niliahidi 500,000, natoa 100,000 leo.
Dr. Njau anapunguza 100,000 kabisa tayari. Mungu akubariki sana. Naomba hesabu tafadhali hapo daktari. Naomba hapo tafadhali. Amina. Shilingi ngapi imekuwa? Kule nyuma, ehe. Nelson, sema.
20,000.
2,000 Anton. Asante sana. Mungu akubariki sana. Wow.
20,000.
Ndio?
20,000.
20,000 mme wa Pastor Eunice, Mungu akubariki sana. Shilingi ngapi tumefika? Pastor Mariam, nataka tumalize. Nelson, sema. 20,000 Nelson, amina. Tumefika shilingi ngapi?
20,000.
Milioni 7 na laki ngapi?
20,000.
Amina. Kuna mtu anataka kuchangia zaidi?
20,000. 20,000.
20,000 Jackson Best, Mungu akubariki sana.
20,000.
Ben Nasari shilingi 20,000. Amina. Mungu awabariki sana. Amina. Hallelujah. Kuna 10,000 nani?
Adela shilingi 10,000.
Adela shilingi 10,000. 50,000 nani? Judith Mlema 50,000. Mungu akubariki sana.
Tumaini.
Prosper 5,000. Mungu akubariki sana. Amina, amina. Kuna mwingine tafadhali? Amina. Ninaomba, tunahitaji shilingi milioni 10, balance inayobakia muandikie Bishop Dickson Mtalitinya. Amina. 30,000 nani? Mariam John. Amina. Naomba nifunge hapo. Naomba niishie hapo. Mungu akubariki sana kwa kila ambaye umetoa. Pastor Edson, Mungu akubariki sana. Mungu awaongeze, Mungu awazidishe. Kila ambaye amenyosha mkono wake kuahidi na kutoa katika mkutano huu kwa ajili ya kumaliza kazi hii ya Geita, mkono wa Mungu ukapate kuwa juu yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu na naomba nitangaze rasmi ya kwamba katika kikao hiki tumepata shilingi milioni 10 kwa ajili ya kukamilisha ukarabati na kumalizia jengo letu la Geita. Hii iwe chachu kwenu wachungaji. Mungu anasubiri upige hatua na yeye atakuwa tayari kuingilia katika hatua unayoifanya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipekee sana nimshukuru Pastor Chris na mke wake, wao wameweza kulipia mahali pa kuabudia mwaka mzima kanisa la Morogoro. Mungu awabariki sana. Mungu awainue na Mungu awazidishe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ajili ya hayo. Sijui kama kuna mtu ananyongeza katika ripoti ya katibu mkuu anayotaka tupate masahihisho. Una chochote? Mimi niliona niseme haya katika yale ya katibu mkuu. Kama kuna mtu ana chochote kwa habari ya ripoti ya katibu mkuu. Tumeikubali? Tunaikubali jamani? Tunaipitisha. Mungu awabariki sana, tumpigie Yesu Kristo makofi. Niende kidogo kwenye ripoti yetu ya fedha. Ripoti yetu ya fedha, nikienda katika ukurasa ule wa pili, nafikiri sijui wa pili, umeorodhesha mapato na matumizi. Mtunza hazina alikimbia, naomba mniruhusu kwa ridhaa yenu niwapitishe taratibu ili tuweze kujua na kutoka hapa kila mshirika akiwa amefanya uamuzi wa kusimama na kazi hii. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, Iringa tuna jumla ya mapato ya shilingi milioni 1,730,000 na tumetumia shilingi milioni 9,800,000. Hii ina maana tuna zaidi ya shilingi milioni 7 ambazo zimegharimiwa kutoka kanisa la makao makuu. Hii ina maana kwa asilimia kubwa kanisa la Iringa bado mna utegemezi mkubwa sana. Niseme tumekuwa na kikao cha wachungaji leo na tumekubaliana kimkakati, na hii taarifa iwafikie watu wa Iringa pia Tumekubaliana kanisa la Iringa tumelipa miezi 6 liwe limejitahidi kujiendesha katika bajeti yake. Kwa hiyo ninaomba sana kanisa la Iringa, pastor pamoja na watu wako wapelekee taarifa hii kutoka makao makuu, ya kwamba makao makuu inayaona bado mapato yao yako chini. Ni kweli mna kanisa kubwa lina watu wa kutosha, basi tuone wakiongezeka pia katika utoaji wao. Hatuwezi tukabarikiwa kama hatuwezi tukahusika na kazi ya Mungu. Sababu mojawapo kwa nini Mungu anatubariki ni ili tuweze kusimama na kazi yake. Kwa hiyo Mungu awasaidie na Mungu awategemeze sana kuhakikisha kwamba mnaweza mkabeba bajeti yenu. Dodoma, Pastor Dennis. Pastor Dennis, mapato yako ni shilingi milioni 3, umetumia shilingi milioni 16. Katika milioni 16 tunalipa pango shilingi milioni 9. 9. Kwa hiyo utaona matumizi ya Pastor Dennis ni milioni 7 tu. Kwa hiyo unaweza kugharimia kwa nusu ya bajeti yako. Tumekubaliana kanisa la Dodoma lihame kutoka katika ukumbi huu na tufanye mkakati wa kulipia kiwanja tulichokipata Dodoma. Dodoma tumepata kiwanja cha heka 1 kwa shilingi milioni 50. Huu ni muujiza, walioko Dodoma wanajua. Na sio kiwanja kiko polini, kiko kisasa mjini, kisasa. Mita chache unaweza kusema ni kilomita kama 3 kutoka viwanja vya Bunge kwa milioni 50. Sasa nimemwagiza Pastor Dennis kuhakikisha kwamba ndani ya miezi 6 ahamishe kanisa hili kutoka Area A walipo na kwenda katika kiwanja hiki. Jengeni jengo kama alilojenga Edson, amieni, tutawakuta mbele kwa mbele na kile ambacho Bwana anataka kufanya. Na kama unaguswa, tunashukuru. Tunahitajika kulipa kiwanja hiki, lakini tunahitaji, Dennis, ni shilingi ngapi? Milioni ngapi kujenga? 8 na tunahitaji shilingi milioni 8,500,000 kuweka jengo la muda la kuabudia. Hii ni kodi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo kuliko kuendelea kulipa kodi, tumeamua tuchukue hii milioni 8,500,000 twende kwenye kiwanja chetu. Na uzuri mwenye kiwanja ametukubalia tuingie kwenye kiwanja, ila tumtafutie milioni 20 za awali. Kwa hiyo tumlipe kwa milioni 20, na kutoka hapo tutaendelea kukaa, hizo nyingine tutamlipa kidogo kidogo. Jamani, unataka muujiza wa namna gani zaidi ya muujiza kama huu? Kwa hiyo naomba tukubaliane katika kikao hiki, tunamwagiza Dennis ndani ya miezi 6 uame kutoka katika ukumbi huu na uende katika kiwanja ambacho tumekipata. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari wewe unajiendesha kwa almost 60% ya bajeti yako ukitoa ukumbi. Kwa hiyo ina maana kama utaweza kutoa ukumbi utakuwa tayari umekuja kwenye nafasi nzuri ya mahali ambapo unaweza ukajigharimia. Sanya Juu, Pastor Donatira, unakusanya milioni 1,700,000, unatumia milioni 7. Ina maana unahitaji milioni 5 almost nzima kwa ajili ya ziada. Jamani, hizi fedha zinatoka makao makuu. Watu wa Sanya Juu. Sanya Juu ni waone jamani, mnipungie mkono watu wa Sanya Juu. Sanya Juu nipungieni mkono. Mungu awasaidie tuweze kuanza kuona mnasimama na kazi hii. Bwana asifiwe sana. Milioni 5 haiwashindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoke hapa mkiwa na mkakati ya kwamba tunahitaji kuondoa utegemezi huu wa makao makuu. Bwana asifiwe sana. Jamani, niseme watu waliokuja hapa miezi michache waliopita walikuta kanisa la makao makuu hapa lilikuwa kwenye hali mbaya sana. Si ndio jamani eh? Tulikuwa hata hatuwezi kufanya ukarabati kwa sababu hela yote tunaipeleka kusimamia makanisa. Mungu ashukuriwe. Mungu ashukuriwe. Mungu ameniinulia watu wawili tu. Hebu sema watu wawili. Wamefanya ukarabati huu wote unaoona hapa kanisani. Watu wawili. Kuanzia hapa madhabahuni mpaka unako kuona ukule. Wamefanya watu wangapi? Wawili. Mmoja akanipatia shilingi milioni 7,500,000. Amebadilisha hapa madhabahuni. Milioni 7,500,000. Ukiongeza akaniongezea na screen. Kwa hiyo amenipatia kama milioni 10 pamoja na screen hiyo moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu mmoja anaweza akasimama kukarabati madhabahu namna hii, mtu mmoja. Mtu mmoja tu ameamua kujitolea carpet hili kuliweka hapa madhabahuni, mtu mmoja. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na watu wengi ili kufanya vitu vya kimaendeleo kwa ufalme. Tunahitaji watu wenye mindset ya kiufalme ili kufanya kazi za kiufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awatie moyo, Mungu awawezeshe kuhakikisha kwamba tunafanya kazi. Kwa hiyo ninawatia moyo watu wa Sanya Juu, inawezekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pastor Gelvas, umesogea sana. Wewe uko kwenye milioni 7 na unatumia milioni 7. Wewe uko, tunataka sasa uanze kupata hela ya kutusapoti. Sawa?
Kwa hiyo naomba ujitahidi Pastor Gelvas, tuondokane kabisa, uanze kutusapoti sasa kwenye haya makanisa mapya ambayo tunafunga. Watu wa Boma Ng'ombe mpo jamani eh? Tunahitaji sasa ziada, tuanze kutegemeza makanisa mengine ambayo yanahitaji uhitaji kama huo. Arusha, Dar es Salaam, Pastor Mariam tunashukuru sana. Wewe umekusanya shilingi milioni almost 4, umetumia tu milioni 1.5. Mungu akubariki sana. Ziada yote katuchangia. Bwana asifiwe sana. Tunataka watu kama hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, ukija Arusha, Arusha nyie almost mmejitegemea. Tunahitaji ziada ya kutegemeza makanisa ambayo hayajiwezi. Bwana asifiwe sana. Watu wa Arusha mpo jamani eh? Tunaomba ziada yenu. Bwana asifiwe sana. Mwanza, Pastor Ben, bado kidogo utoke. Jamani watu wa Mwanza, jeshi kubwa la Mwanza, hebu mnipungie mkono. Jeshi kubwa la Mwanza, mnipungie mkono. Nyie mmebaki kidogo tu, eh? Mjitosheleze na mwanze kututegemeza. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji utegemezaji wenu. Jamani, tumetumia shilingi milioni 35 nje ya utaratibu ambao tunapaswa kufanya. Tunalazimika kuzitafuta hizi fedha na kuzirudisha kwa sababu ni fedha za ujenzi wa kanisa la makao makuu. Milioni 35. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni fedha za ujenzi wa kanisa la makao makuu ambazo tumezitumia kuyaendesha makanisa yenu, na nimewaambia wachungaji hatuwezi tukaendelea hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaomba mjitahidi sana kuhakikisha mnafanya kile ambacho kinafanyika. Geita tumekujengea jengo, sasa katafute kondoo, jengo lijae. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Katafute nini? Kondoo. Morogoro, Chris umeanza vizuri sana. Songa na spirit hiyo hiyo na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mapato niliona niseme hivyo, tuna upungufu wa shilingi milioni 35 katika bajeti ya mwaka jana. Watu wanajiuliza hizi fedha, nimewaambia tumeazima fedha za ujenzi wa kanisa la makao makuu. Tumeshindwa kuanza ujenzi wa kanisa la makao makuu kwa sababu ya uendeshaji wa makanisa. Kwa hiyo tunapaswa, idara ya askofu mkuu, ofisi ya askofu mkuu ina jukumu la kuhakikisha inazirudisha hizi fedha. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana tumekusema na amesema mtunza hazina, mkakati uliopo kuanzia sasa ni kupunguza bajeti zenu. Kwanza turejeshe hela za watu, lakini pia ninyi muweze kujiendesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wanasema sasa ripoti hii ya mtunza hazina na yenyewe tunaipokea, tunaikubali na tunaipitisha? Wangapi wanasema tunaipokea, tunaikubali na tunaipitisha? Asante. Wangapi wanasema hatuipitishi? Hatuipitishi. Nina maswali yangu ya kuuliza na maswali. Naomba nitoe maelezo hapa. Kuna taarifa nimekuwa nikizipata. Kwanza niseme kwanza nimeshukuru kwamba mmeipitisha, lakini niseme kuna watu wamekuwa, tuna utaratibu katika kanisa la MTBC. Utaratibu wetu ni huu: sadaka yoyote ikikusanywa kwenye kanisa lolote inawekwa benki kwenye akaunti ya MTBC. Haina maana ya kwamba MTBC imechukua sadaka yako. Kwa mfano, hapa nimezungumza vizuri sana. Kwa mfano, ukiangalia Rombo mlikusanya shilingi milioni 3,800,000. Sisi tumewarudishia milioni 9,800,000. Hii ina maana tumewarudishia sadaka mlizozikusanya pamoja na ziada. Kwa hiyo lengo la kukusanya sadaka kwenye akaunti moja, kwanza tunataka tu control mapato yetu, lakini cha pili, mwisho wa siku tu control matumizi ya kwetu na kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa na ukuaji. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi mchungaji analeta ripoti ya makusanyo. Kama amekusanya shilingi 200,000, anatuletea nimekusanya 200,000, alafu analeta ombi la fedha anayoitaka kwa mwezi unaofuata. Kwa hiyo anasema nimekusanya 200,000, lakini naomba mnipatie 500,000. Na sisi tunayapitia tunaona kama ni mahitaji sahihi, tunampatia 500,000 kama tunayo. Kama hatuna, tunamwambia bwana, umekusanya 200,000 yako, 200,000 hiyo labda sisi tunayo 250,000, tumekuongezea shilingi 50,000. Ndivyo tunavyofanya. Hakuna hela yoyote ya kanisa lolote inayokuja kuendesha kanisa la makao makuu. Narudia, hakuna hela ya kanisa lolote lililoanzishwa na MTBC ambayo inakuja kuendesha kanisa la makao makuu. Badala yake hela zinazokusanywa kwenye kanisa la makao makuu ndizo zinazotumika kuwaendesha ninyi. Kwa hiyo naomba tuondoke hapa tukiwa tumeelewana. Maana kuna watu wanadhani kwa kuwa hela zinawekwa kwenye account basi askofu akiendesha gari ametumia hela zenu. Hakuna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Wakiona kuna kamera nzuri, kuna jengo limekaa vizuri, kuna watu wanaanza wakaanza kuhisi zile kanisa zetu tumekusanya kule Mwanza, wakina Beni, wanahisi ndio zinaendesha kanisa. Beni, tunakurudishia ya kwako na tunakuongezea na ziada. Hakuna. Jamani, ripoti za fedha ziko wazi. Mnataka uwazi kama upi zaidi ya huu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba sana tuongeze vipato vyetu na tujue kwamba tunapotoa utaratibu wa kuweka benki ni kwa sababu ni utaratibu tu ambao sisi tumekubaliana nao. Ripoti hii tunatakiwa kuipeleka serikalini kuonyesha mapato yetu na matumizi yetu. Baada ya kuwa tumewasomea hapa, auditors wanakuja na kupita kukagua sasa mahesabu yetu yote tuliyoyafanya baada ya kuwa tumewasomea. Alafu ripoti ambayo imepitishwa na maauditor inakwenda serikalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio utaratibu ambao sisi tunafanya. Kwa hiyo hakuna kanisa lolote mnachokikusanya ambacho kinakuja kuendesha kanisa la makao makuu. Kwa hiyo naomba tuondoke hapa, ninyi ambao mmekuja kama wawakilishi, wapelekeni taarifa wenzenu ya kwamba jamani, tunachokipeleka huwa tunarudishiwa chote. Na kama pasta alikuwa hawaambii, nimewaagiza mapasta hawa leo, kuanzia leo, nasema tena na narudia, kuanzia leo pastors wote kila mwisho wa mwezi wasomeeni washirika wenu kiasi cha fedha mlichokikusanya. Waambieni tulikusanya 200,000, tumetumia 500,000. Wakiuliza zilitoka wapi, mseme zimetoka makao makuu, kwa ujasiri kabisa. Lakini makao makuu wametupa miezi 6, wanaacha kutusupport ili wao wenyewe waongeze nguvu ya kujisupport. Jamani, tumeelewana jamani eh? Makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Asante sana. Baada ya kusema haya na baada ya kuwa tumeipitisha ripoti hii ya mtunza hazina, naomba sasa nimalizie kwa kutaja mipango mkakati ambayo tumejiwekea kwa mwaka 2023. Katika mwaka 2023 tumejiwekea mpango mkakati mmoja mkubwa sana wa kuimarisha makanisa haya. Hatutarajii katika mwaka 2023 kufungua kanisa jipya isipokuwa pale Bwana atakapotupa neema ya kufanya hivyo. Lakini kwa mwaka 2023 tunataka tuweke tu nguvu kwanza kuyaimarisha makanisa haya 11 ambayo tumekuwa nayo ili yaweze kujisimamia, yaweze kujiendesha na kutupa nguvu ya kufungua makanisa mengine. Kwa hiyo ufunguzi wa makanisa tutaanza kuutekeleza tena kuanzia mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa hiyo tutakutekeleza ufunguzi wa makanisa mengine baada ya hapo. Lakini kuanzia sasa na mwezi wa 8 mwakani hatutarajii kufungua kanisa jipya unless ainuke mtu mmoja na kusema mimi nataka kufungua kanisa na nitalisapoti. Jamani, kufungua kanisa moja kwetu sisi ni shilingi milioni 25 tu. Kwa hiyo ukituletea shilingi milioni 25 ukasema hizi hapa tunawanunulia vyombo, tunawapa na vitu vyote, tutafungua hilo kanisa. Lakini kwa sasa hatutakuwa na budget ya kusema tunafungua kanisa jipya kwa sasa mpaka baada kuanzia mwezi wa 9 mwaka unaokuja. Jamani, tumekubaliana? Tunakubaliana kwa hilo? Wangapi wanaafiki hoja ya kuimarisha kwanza makanisa kabla tujaendelea na kufungua makanisa mapya? Asante. Kwa hiyo tumeipitisha hoja hiyo kwa mikono yote miwili. Kwa hiyo ninajua miongoni mwetu kuna watu wana vipawa vya kuwa wachungaji. Hebu nione wale wanataka kuwa wachungaji. Wanataka kuwa wachungaji, wanataka kuwa wachungaji. Waambie tulia kidogo. Hebu mwambie yako tulia kidogo. Mtu sasa, nilikuja kwenye kanisa hili nikijua wanaenda kunifungulia kanisa. Tunajua kabisa kanisa tutakufungulia tu, lakini tulia nini? Tunataka tuyaimarishe mpaka mwakani. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpango mkakati wetu mkubwa ni kuhakikisha ya kwamba tunaimarisha makanisa. Na wale wote wenye huduma ya kichungaji, wale wote ambao ni wainjilisti na watumishi wa Mungu, tutawatumia sana kwa mwaka huu kwa ajili ya semina, kwa ajili ya makongamano, kwa ajili ya maombi na maombezi katika makanisa haya na kutembelea makanisa haya ili kuweza kuyaimarisha. Kwa hiyo ninaomba sana tushirikiane na tusimame kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango mkakati. Na nimeshukuru kuona katika taarifa zote wamesema tutafanya uinjilisti, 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 uinjilisti. Huo ni mpango mkakati wa kuyaimarisha haya makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili, tunatarajia kutumia makusanyo yetu ya fedha kurudisha fedha tuliyoiazima makao makuu ya ujenzi ili turudishe, tuanze ujenzi wa kanisa la makao makuu. Bwana asifiwe sana. Tunataka turudishe milioni 35 za makao makuu ili kuhakikisha kwamba tunaanza ujenzi wa kanisa la makao makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na vingine ni ili zile huduma za kawaida za ndani za kanisa zitaendelea kama mpango wa kuimarisha kanisa la kwetu. Bwana asifiwe sana.
Pamoja na hayo kwamba hatufungui makanisa haina maana kwamba sitaandaa watumishi. Mwaka 2022-2023 nitatumia kuandaa wachungaji ili kipindi hiki kikiisha tuwe na wachungaji ambao watakuwa tayari kwenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nitaendesha madarasa tena ya wachungaji kwa mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mkawatangazie washirika walio katika makanisa yenu, wale ambao mnaona wana karama na vipawa ndani yenu na wanafaa kuwa wachungaji, muwape recommendation ili tuanze kuwalea na kuwakuza kama wachungaji, ili wakati ukifika basi twende katika ufunguzi wa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa kwa mipango hiyo? Amen. Amen, amen. Nafikiri hayo ndio, katibu, ndio hayo mambo matatu tuliyokusudia kuyafanya kama mkakati kwa mwaka huu. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe katibu ili atuongoze kama kuna hoja ya mengineyo tuweze kuipokea, na baada ya hapo tutakuwa tukifika mwisho wa kikao chetu hiki cha leo. Karibu sana.
Amen. Makofi tafadhali.
Mwanaharamu wewe. Mtoto gani?